Baada ya mahakama kuamuru chama cha mawakili nchini LSK na tume ya kutetea haki za kibinadamu KNHRC kuongoza mazungumzo ya kumaliza mgomo wa madaktari ulioingia siku yake ya 74 hii leo, LSK imewateua mawakili John Ohaga na Njeri Kariuki ambao ni wapatanishi wa kutajika kuangazia mazungumzo hayo. Kwa upande wake KNHRC itawakilishwa na mwenyekiti wake Kagwiria Mbogori na mpatanishi James Mang'erere. Kamati hii itakayokuwa chini ya uwenyekiti wa Kagwiria Mbogori na John Ohaga ina hadi Alhamisi ijayo kuwasihi madaktari na serikali kuafikiana na kumaliza mgomo huo.
Mimi daktari wa Jamhuri ya Kenya, mimi.
Huenda upande wa serikali ukawa na wakati mgumu kushawishi madaktari kubadili nia, kwani walipotoka korokoroni hiyo jana wanaonekana kuwa na misimamo mikali hata zaidi, wakisema muda uliotolewa unatosha.
7 days is enough to implement the CBA and pay it in arrears.
But now people have gone in, they've come out again. So I think there's nothing more to discuss. We should just be given what we've been looking for since we started this strike.
Whether there are economic hurdles against it, whether there are political forces against it, we are telling you that is the only document that will take doctors back to work.
Misimamo inayoonekana kuhitaji vikao virefu, ikizingatiwa kuwa serikali kwa upande wake inashikilia kuwa mkataba huo wa maelewano hauwezi ukatekelezwa jinsi ulivyo. Licha ya kutopinga kuachiliwa kwa saba hao, baraza la magavana limenukuliwa likisema kuwa haiwezekani mkataba huo wa mwaka 2013 kutekelezwa. Ni swala la kusubiri kuona iwapo kamati hii itafaulu, ikizingatiwa kuwa vikao vya hapo awali vilivyobuniwa vimefeli. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.